Bwana, leo tuko na Marafiki Station, ila kabla hatujaendelea sana wadau, nataka tuweze kusubscribe kwanza. Tusubscribe afu tuendelee kujifunza somo la leo. Na nini tunaenda kujifunza leo? Leo kikubwa ambacho tunaenda kujifunza ni moja. Cha kwanza ambacho tunaenda kujifunza ni namna gani unaweza ka Google kwa kisasa zaidi. Namna gani unaweza kawa bingwa wa kuGoogle. Namna gani unaweza kawa bingwa wa kuichezea Google. Namna gani unaweza kufanya mambo kiurahisi zaidi kupitia Google. Namna gani unaweza kuvijua vitu ambavyo vimejificha kwenye Google na wengine hawavijui, ila wewe peke yako ukawa unavifahamu hivyo vitu na ukatamba navyo. Kwa hiyo naenda kuelekeza hapa uweze kuvifahamu hivyo vitu, ukawe bingwa wa kutumia Google na bingwa wa kuichezea Google kinaga ubaga. Kuna vitu vingi vimejificha nyuma ya Google na wengi hawavifahamu namna ya kuvitumia. So tunaenda kujifunza hivyo vitu kiundani zaidi. So kama ifuatavyo, tunaenda kwenye engine search, na leo tutapenda tutumie engine search ambayo ni Chrome, na nitakwambia kwa nini Chrome. Next time tutakuwa na kipindi engine search ipi ni nzuri zaidi kati ya zote zilizokuwepo, maana ziko nyingi. Kuna Opera Mini, kuna Safari, sijui kuna UC Browser, ziko kibao, ziko nyingi sana, Explorer na zingine kibao. So leo tutaenda moja kwa moja tunaitumia Chrome. Tutatumia Google Chrome kama ifuatavyo. Hapa naingia kwenye Google Chrome, then uta open kwenye space ya Google kama ifuatavyo. So kitu cha kwanza ambacho hujakifahamu na pengine unakifahamu, cha kwanza, Google imekuruhusu wewe, unaweza ukawa umechoka kutype, unaweza ukabonyeza hii mic alafu zeni ukaongea kitu gani ambacho unataka Google search. So kwa mfano hapa naweza nikabonyeza hii mic na nitaongea kitu ambacho Google yenyewe moja kwa moja itaniletea hicho kitu kama ifuatavyo. Nita allow every visit or every this or allow this time, na allow every visit. Pia nita allow mic kuitumia while I'm using this app, kwa sababu nilikuwa sijaifungua. Kwa hiyo hapa nimeshaifungua, nitaibonyeza kama ifuatavyo. Umeona Google imeniletea hapo moja kwa moja, tunaona definition ya history ni hiyo hapo. Kwa hiyo hata sihangaiki kutafuta au kutype kwamba niandike definition ya history then search. Kwa hiyo moja kwa moja Google inakurahisishia wewe kiurahisi zaidi, unaweza ukafanya vitu kiwepesi zaidi hata bila kuumia. Ila pia namna ya kusoma, ukitaka isomwe unaweza kubonyeza hichi kispeaker, Google yenyewe itasoma kama ifuatavyo, itakusomea. Ukibonyeza hicho kispika Google itakusomea. Kwa hiyo hii unaweza kuona ni very easy. Kwa hiyo unaweza kaitumia hivyo hivyo kwenye issue zingine zozote ambazo unahisi wewe zinaweza kawa ni nzuri. Ila pia tuna kamera hapa. Hii kamera unaweza ukaskani kitu ambacho maybe maandishi unataka uyaskani au barcode unataka usome taarifa kuhusiana na zile maandishi zilizofutika. So inakuwa very easy kwa kutumia Google. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani Google inasaidia kwa kiasi kikubwa kurahisisha vitu ambavyo pengine vingekuwa ni vigumu kwetu. Na